باب تحريم كفران العشير، mlango uliokuja kubainisha uharamu wa kukana fadhila za mume. Mwanamke hatakikani asahau fadhila za mume wake abadan, asijitie upunguani akahisi kana kwamba hajamfanyia lolote miaka yote aliyoishi naye. Hili jambo halifai kisheria, dhulma. Alikuchukua kwenye mazingira gani? Unakumbuka wewe mpaka sasa hivi umekuwa hivi? Ni istahamala yake, uvumilivu wake, kujitolea kwake. Kwa na mengi ya kheri amekufanyia huyu. Hivyo kukana fadhila na ihsani za mume ni jambo la haramu, ndio maana akawekwa huu mlango, babu tahrimi kufrani al-ashir. Al-ashir ni az-zawj, mume. Ameitwa ashir kwa kuwa yuashiruha, anaishi naye, kwa ni ashir wake katika muashara az-zawjiyya, waashiruhunna bil ma'ruf. Hadithi ya 27 Ibn Abbas anasema wafaqahu Allah an Ibn Abbas, imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah awaridhie. Qala, amesema Ibn Abbas, qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, uritu an-nara, nimeoneshwa moto, moto wa jahannam, a'adhana Allah minha. Uritu an-nara, nimeoneshwa moto. Fa idha aktharu ahliha an-nisa, tahamaki wengi wa wakazi wake ni wanawake. Fa idha aktharu ahliha, tahamaki wengi wa watu wake huo moto, an-nisau, ni wanawake. Yakfurna, wanakufuru. Alafu mtume akanyamaza kimya. Lengo la kunyamaza kimya hapa mahala ambapo bado panahitaji bayani, kutaka kuchukua umakini wao wale wanaomsikiliza maneno haya, na ndio maana wakamhoji. Qila, ikasemwa kuulizwa, ayakfurna billahi, wanamkufuru Allah? Kwa maana atakuwa ni makafiri sasa hawa. Qala, akasema yakfurna al-ashir, wanakufuru kwa maana wanakana fadhila na ihsani za mume. Hili limewapelekea wao wakawa wengi katika moto wa jahannam, na hili linajulisha kwamba uasi wa wanawake katika hili ni mkubwa sana, ndio maana wakawa ni wengi sana kwenye moto kwa sababu ya tukio hili. Yakfurna al-ashir, wa kuwa wengi kwao kwenye jahannam ni dalili kwamba wao walipoyafanya haya wakakithiri katika moto wa jahannam. Kwa maana dhambi hili la wanawake kukana fadhila za waume zao, kutokujali ihsani za waume zao. Mtu anaweza akamnyima labda babake au akamnyima labda mama yake alimzaa kwa ajili ya kumridhisha mke wake, akajinyima yeye kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya familia yake. Lakini bado mwanamke hutokwa na maneno ya dharau kwa mume wake. Nini bwana? Kwani nini? Nini? Kipi kikubwa mno? Ili sembe hapa. Sembe hali hiyo ungelisha basmati ingekuwaje? Sembe la kutoa maneno namna basmati ungekuwaje? Si ungenadi mtaa mzima huko. Limbukeni wewe. Wewe mume wewe katika waume. Wakiwaambia waume wasimame utasimama wewe. Na manufano maneno kama haya wanayajua wenyewe akina mama. Akasema yakfurna al-ashir, wanakana fadla za waume, wayakfurna al-ashir wayakfurna al-ihsan.
Na wanakana ihsani za waume zao. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra, law kama wewe Muislamu wa kiume utamfanyia ihsani mmoja wa wanawake ad-dahra, umri wake wote, thumma ra'at minka shay'a, kisha akaona kutoka kwako kitu ambacho hakikumpendezea kikamghadhibisha. Qalat, anasema mwanamke huyu, ma raaitu minka khairan qattu, sijawahi kuona kutoka kwako kheri yoyote. Kasahau kila kitu. Wanasema ahlul ilmi, akipinga akikana neema na fadhila ya mumewe, tayari ameshakana na kupinga neema za Allah zilizo juu yake. Na hii hadith inabainisha kwamba yeyote yule ambaye yajhadu ni'ma wa yunkiruha, anapinga neema na anazikana pasina sababu, ameingia kwenye makemeo makali kabisa. Yeyote awe mke awe mwanamume. Na ndio maana ikaja ile hadith aliyotaja al-Imam Tirmidhi 1955 na al-Imam Ahmad katika Musnad 11280, man lam yashkuri nasa, yeyote asiyeweza kuwashukuru watu, lam yashkuri llaha, hatomshukuru Allah. Hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye katika tabia zake na ada zake ni kukana neema za watu, kushindwa kuwashukuru watu katika yale waliompa na kumsaidia. Basi kawaida ya mtu kama huyo kadhalika atashindwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, hadithi imebainisha kwamba wanawake wako wengi katika moto wa Jahannam. Ufumbuzi wao ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshawaelekeza akina mama kwamba hii tabia ni tabia ya wengi miongoni mwao. Hivyo basi ufumbuzi ambao ameutoa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kujinusuru na mazingira kama haya, kwa kina mama watakiwa sana wakithirishe kutoa sadaka. Hili ni la kwanza. La pili, wakithirishe kuleta istighfar, wakithirishe kutoa sadaka mara kwa mara. Kadhalika wakithirishe kuleta istighfari, kuomba msamaha kwa Allah. Kwa ile hadith iliyokuja ametaja al-Imam Ibn Majah, hadithi Abdullah ibn Umar, ya ma'shara an-nisa, enyi kongamano la kina mama, tasaddaqna, toeni sadaka, wa akthirna min al-istighfar, kithirisheni kuomba msamaha kwa kuleta istighfar, fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, hakika mimi nimekuoneni nyinyi mko wengi motoni, mko wengi motoni, yani wakazi wa motoni walio wengi ni nyinyi akina mama. Kwa hiyo tiba aliyowapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakithirishe kutoa sadaka na wakithirishe kuleta istighfar. Na imekuja hadithi ametaja al-Imam an-Nasa'i na amesahihisha al-Allama al-Albani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yanzuru Allahu tabaraka wa taala, Allah hatomtazama, ila mratin, kumtazama yule mwanamke ambaye la tashkur li zawjiha, hamshukuru mume wake, hana shukurani kwa mumewe, Allah hatomtazama. Wa hiya la tastaghni anhu, ilhali mwanamke huyo huyo asiyekuwa na shukurani kwa mumewe hana mwingine wa kumsaidia wa kumpa zaidi ya mume huyo huyo. La tastaghni anhu, hawezi kujitosheleza Zaidi kwamba lazima atamhitajia huyo. Kwa hiyo atamfanyia utovu wa adabu asubuhi, alafu jioni atamwomba hela ya chakula. Atamfanyia utovu wa nidhamu mchana, matusi, kejeli, kadha, alafu usiku amwambie mume wangu naumwa, kanunulie dawa. Wako hivyo wanawake. Aweza kukujibu ufedhuli kabisa, maneno mabaya na machafu, alafu baadaye huyo huyo unamuona anahitajia kitu. Anamhitajia ni huyo huyo ambaye alimpovukia. Mwanamke huyu hatotazamwa na Allah siku ya Kiyama jicho la rahma.